Kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hilo lililosababisha jeshi la polisi mkoa wa Tanga kumweka chini ya ulinzi mtuhumiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga ya Bombo baada ya wananchi wenye hasira kali kumshambulia. Wamesema mtuhumiwa alifika katika mgahawa na kukuta baadhi ya vijana wamepumzika katika eneo hilo, huku akidai kuwa ameibiwa simu ya mkononi.
Na alipotoka huko baada ya kumkosa kosa bwana mmoja anaitwa Jay, ndio akatoka huko sasa moja kwa moja akaja mpaka hapa, akakuta kundi la vijana. Alipokuta kundi la vijana sasa, wale alipowataka kuwakamata wale wengine wakakimbia. Sasa huyu marehemu yeye ni mlemavu. Sasa kwa vile ni mlemavu kashindwa kukimbia, ndipo alipomkamata. Kumkamata sehemu aliyomfanyia matukio ni ya pale pale, pana damu, pamejaa damu kibao pale.
Wakakimbia kiti kiti. Kimbia. Ule wengine wakakimbia huku, ule mlemavu akaja, mimi nimekaa hapa naye akasimama pale pale. Yule mzee akatokea na hivyo vyu, akaja akamshika yule mlemavu kaosha. Ngie simu yangu, ngie simu yangu. Mpaka mimi namwangalia vizuri, kashika kisu. Kashika kisu, kiangalia tuko vijana hao wawili. Nikasema huyu tukimfuata mtu mwenyewe ana nguvu. Tukimfuata hivi hivi watu wawili huyu, aweza akamwacha yule akatugeukia sisi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa shirikisho la walemavu mkoa wa Tanga Bwana Adi Akida amekemea kitendo hicho na ameiomba serikali kuchukua hatua kali za kisheria dhidi ya mtuhumiwa kwa sababu walemavu wa aina hiyo wanapaswa kuimarishiwa ulinzi kufuatia kukosa baadhi ya viungo na baadaye kupata msaada hasa katika matukio ya aina hiyo.
Kwa kweli hili linasikitisha, lakini tunashukuru kwa kulipokea hili, kwa kuwa ni andiko la Mwenyezi Mungu, hatuna jinsi. Lakini serikali tunaomba ichukue hatua kali kabisa kwa aliyotenda jambo hili.
Kufuatia hatua hiyo, kamanda wa polisi wa mkoa wa Tanga Bwana Constantine Masawe amewaomba wananchi kuacha kujichukulia hatua kali za kisheria mikononi, ikiwa ni pamoja na mtuhumiwa Haule kumchoma kisu mlemavu huyo, kisha wananchi wenye hasira kumshambulia mtuhumiwa baada ya kuona mwenzao amemwagika utumbo nje kutokana na ukubwa wa jeraha la kisu alilochomwa sehemu za tumboni.
Tujaribu kuendelea kuheshimu sheria, kwa sababu Samwel Haule amechukulia sheria mkononi akamjeruhi mwenzake hadi kumuua, lakini pia na wananchi wamechukulia tena sheria mikononi na kumjeruhi tena huyo Samwel Haule. Kwa hiyo mimi ningeshauri tu tuwe na subira. Kama mtu amekutendea lolote ambalo unaona ni baya, kama linatakiwa litatuliwe kwa njia ya jinai, basi tufike polisi.
Kutoka hapa katika eneo la Amboni jijini Tanga, ni William Mngazija, ITV.